Hata yule kamanda wa polisi ambaye ameniita ni mwanadamu na ana hekima na maarifa. Mimi nimeelewa ya kwamba anataka pia niulize vile aongee na mimi kulingana na hali ya kanisa na dhehebu vile linaendeshwa. Huenda wanasikia mambo ambayo hayako. Maana hapa kwa TC nimekuwa, OCPT nimekuwa, kwa Mata OCS nimekuwa, lakini sinako jambo lolote.
Nataka kusema kwamba mwaliko wetu tumempa huyu ndugu tukizingatia utaratibu wa polisi ambaye sio kwamba tumeweza kumpata na makosa yoyote, lakini tumempa mwaliko ili kuweza kupata kuwa na mahojiano, nafasi ya mahojiano yetu na ndugu huyu ambaye ni Mkenya mwenzetu, tuwe na mawasiliano na yeye tukijadiliana mambo haya yanahusu kanisa madini yake ya kule Tongareni. Hivi majuzi tumekuwa na baada ya yale yaliyotokea pale kule Shakahola, sisi vitengo vya usalama tunachukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba dini zote ambaye zipo kwenye hii kaunti, wananchi wa Kenya wameanza ambao wanaishi humu wanataka kujua hii haya makanisa kama yapo makanisa ambao ina karibiana na ile kanisa ambaye tabia na mienendo yao wa viongozi ambao husika katika madini haya kama wana uhusiano yoyote na kanisa zile ambaye zina tabia potofu ambaye zinaweza kudhuru Mkenya.
Mimi nimesikia ripoti huko Naitiri karibu na soko, kuna mfuasi wako mmoja huko, mama ati akija hapa harudi nyumbani. Tena nimesikia kuna mfuasi wako mmoja mama ambaye alipoteza mzee wake akamwacha pale pale amelala, hata amekuwa shetani, akakuja akaishi kwako mpaka vile walisika ndiye akarudi. Tabia kama hiyo katika sheria ya nchi ya Kenya uchue haiko.
Hakuna, hiyo ni uko uongo. Ni uongo. So unajua hata sasa tumekuwa watu wengi huwezi ingia kwa mambo mengi. Ni uongo wananiwekea. Si ndugu wewe unakujanga hapo unaona kila kitu.
Kifagio imeanza kutaka kufagia, kwa hivyo sisi hatutaki kukuruka, lakini tunataka kusema kwamba